Upande wa bara hakukuwa na ulazima sana, kulikuwa na nafasi ya kuwa huru kuweza kuaccept kuchagua kuwa sehemu ya mashindano ya msimu huu ya uzinduzi katika kombe la Muungano. Kwa hiyo Azam, Singida, Yanga na Simba walikuwa wanajifahamu kwamba wao walikuwa wanapaswa kushiriki ya mashindano, lakini tayari tuna nafasi ya timu mbili kutoka kila upande kwa msimu huu. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa kila timu kuzifikia, na tukaanza timu ya kwanza, ya pili ambazo zenyewe ndio zina nafasi mama katika namna ambavyo ya ile msimamo wa ushiriki wa mashindano haya. Tukazungumza na ndugu zetu Yanga na Simba, lakini majibu kwa upande wa Simba yakawa ya haraka ya ndio kushiriki mashindano haya. Kwa upande wa Yanga kidogo kukawa kuna changamoto za hapa na pale kwa namna ambavyo wao wenyewe klabu yao na mazingira yao ambayo sitoyaweka hapa wazi kwa moja kwa moja, lakini pengine ratiba na vitu vingine kama hivyo. Kwa Yanga ikawa kidogo kuna hali ya uchelewaji wa taarifa na mkwamo hapa na pale kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo tukasema tuna muda huo na muda umekuwa mchache sana, tuweze kukamilisha kwa wakati kucheza. Basi baada ya Yanga kuonekana hivyo, tukawapa nafasi Azam mwaliko kama ni timu ambayo ina nafasi katika mtiririko ule wa timu nne zilizokuwa pale juu, basi kwa Azam kwa hiyo ikawa ni rahisi zaidi kuweza kuaccept kuwa ni sehemu ya uzinduzi wa mashindano haya. Kwa hiyo Yanga ikawa haipo pale katika miongoni mwa timu, ikawa rahisi kwa timu ya Azam. Kwa hiyo kutokana na mchakato huo, Azam ndio ikapata nafasi ya upande wa Yanga, timu ambayo imeshika nafasi ya tatu ikachukua nafasi ya timu ya Yanga katika utaratibu huo. Kwa hiyo kwa msimu ujao Yanga baadaye wakatutumia barua ya maelezo yao vizuri, wakasema kwamba sababu zao ambazo zinafanya msimu huu kidogo wake pembeni kwa kujiandaa zaidi na msimu ujao na kutueleza kwa namna ambavyo msimu ujao itakavyokuwa ni moja klabu shiriki na moja klabu ambayo itakuwa ni sehemu ya mashindano haya, kwa sababu tayari kanuni itakwenda kuongoza hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Yanga na Azam namna ambavyo tumeweza kwenda nao. Lakini swali lako jingine umelizungumzia kuhusiana na upande wa Tanzania bara. Ni sahihi. Tunasema kwamba mashindano haya msimu huu tunakwenda kuyazindua. Ndio maana tukakubaliana kwamba tuyafanyie kwa upande wa Zanzibar. Kwa sababu ya faida ambayo tupo nayo Zanzibar ya uwepo wa uwanja wa Amani ambao umekuwa katika ubora.